Mada yetu ni siri ya ndoa. Siri ya ndoa katika familia. Leo vigeregere, kesho isiwe kelele. Siri ya ndoa katika familia, leo vigeregere, kesho isiwe kelele. Na somo linalotuongoza ni kutoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 mstari wa 31 hadi wa 32. Au wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hii ni kubwa. Siri hii ni kubwa. Ndoa ni siri iliyo kubwa. Sisi Bukoba waga tuna methali inayosema ekiriza omugore kibakitali waiba kilio wabo. Kinachomfanya mwanamwali atoe machozi huwa akiko kwa mme wake mtarajiwa, bali nyumbani kwao. Kwa wasichana hawa wadogo wasioelewa, Bukoba zamani mwanamwali kutoa machozi ilikuwa ni sifa. Wakati anaenda kuolewa ilikuwa ni sifa kubwa, na watu wamesema amependeza, ametoa na machozi. Siku hizi machozi hamna. Na zamani kama atoi machozi wanamwimbia nyimbo za masikitiko za kumfanya atoi machozi, na wakiona atoi machozi wanawake wanamkaribia wakiwa wamejifunika kanga zao, wanapitisha mikono, wanaanza kumfinya ili aweze kutoa machozi. Kwa hiyo ndoa ni kama kukatakata vitunguu, ingawa mtu anatoa machozi lakini anaendelea kukatakata. Ndio maana anasema siri hii ni kubwa. Kinachomfanya mwanamwali aliye machozi lakini arudi nyumbani, siri hii ni kubwa. Naomba turudie, siri hii ni kubwa. Ni kama vipande viwili vya mkasi, chochote kinachopita katikati pale kinakatwa. Siri hii ni kubwa. Kuna mmoja aliwahi kuuliza, sijapata jibu, kwa nini kwa kawaida mwanaume anavaa suti nyeusi na mwanamwali anavaa vitu vyeupe vyeupe? Hilo talijibu baadaye siku nyingine. Ndoa ina changamoto zake. Ni kama mzinga wa nyuki. Nyuki wengine wanatoka, wengine wanataka kuingia, wengine wanatoka, wengine wanataka kuingia. Kuna baba mmoja, mke wake alikuwa anaimba, yeye kichwa akakiweka nje ya dirisha. Huyu akasema, vipi ninapoimba mbona kichwa unaweka nje ya dirisha? Akasema, namna unavyoimba nataka majirani wasifikiri kwamba nakupiga. Alikuwa anaimba vibaya, lakini mume wake alikuwa ampatie support, kumtia moyo. Kwa hiyo tutaona katika mafundisho haya ya ndoa yatachukua muda kidogo. Tutaona mambo 50 ambayo lazima usiyachukulie poa. Ukiyachukulia poa inakuwa kelele. Wengine wakiolewa wanaimbiwa nyimbo nzuri sana, na baada ya muda labda wanasutwa na wakwe ama wanasutwa na mawifi. Kwa hiyo wananunua kanga imeandika maneno, wanajifunga, wanapita mbele ya mawifi. Labda kanga imeandikwa leo vigeregere, kesho kelele. Sasa leo nataka tuone mambo kadhaa ambayo yanasaidia kutokuwepo kelele katika ndoa. Kuna askofu mmoja alipopata pete ya uaskofu alimwendea mama yake akamwambia, mama, nimepata bonge la pete. Mama akatoa pete yake akasema, isingekuwa pete hii ya kwako usingeipata. Kwa hiyo pete inazaa pete. Naomba mwambie jirani yako, pete inazaa pete. Kuna mtoto aliulizwa, hivi baba yake alipokuwa kwenye kitanda cha mauti alisemaje neno la mwisho? Akasema baba hakuwa na neno la mwisho, maana mama alikuwepo.
Na kuwepo ni jambo muhimu katika ndoa. Ndoa, Baba Mtakatifu amesema ndoa ni liturujia. Naomba turudie, ndoa ni liturujia. Baba Mtakatifu katika kitabu chake Furaha ya Upendo anasema lugha ya mwili ni ishara za upendo zinazoonekana katika maisha yote ya ndoa. Kwa pamoja vinakuwa ni mwendelezo wa lugha ya kiliturujia usiokatishwa, na maisha ya ndoa yanakuwa liturujia kwa namna fulani. Nilitoa semina kwa wanandoa Arusha, wakasema wakina mama wakawa wanaelezea wanavyoifahamu ndoa, na wakapendekeza wakasema ndoa iwe kama liturujia. Nitasema kwa mafumbo kidogo. Sema ndoa ni liturujia. Tunaelewana? Ndoa ni liturujia. Tuko wote. Mwambie jirani yako ndoa ni liturujia. Kwa hiyo kinachoendelea katika ndoa, nafikiri mnanielewa, kiwe kama liturujia. Wakasema wanawake katika semina hiyo, liturujia huwa ina kwaya, liturujia huwa ina kwaya, na liturujia huwa ina mishumaa, liturujia huwa ina mishumaa. Tunaelewana? Nafikiri mmeelewa kwa wakubwa. Sasa point ya kwanza, mwenzi wa ndoa usimchukulie poa. Mwenzi wa ndoa usimchukulie poa. Mwenzi wa ndoa usimchukulie poa. Tunasoma haya maneno ambayo hayahusu Yesu Kristo akuwa mwanandoa. Marko sura ya 6 mstari wa 4. Yesu akawaambia, nabii akosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Kwa hiyo watu wakioana wakazoeana, mwingine anaweza akamchukulia poa. Usimchukulie poa mke wako, usimchukulie poa mme wako. Miaka ya kwanza ya ndoa waga unasikia mwanamke na mwanaume anaimba, labda anatoka sokoni anakuja anaimba, malaika nakupenda malaika, malaika. Miaka ya kwanza ya ndoa, nakupenda malaika, mimi nifanyeje, ila mwenzio nashindwa na hiyo ni miaka ya kwanza ya ndoa. Baada ya mambo yameshabadilika, nyimbo zinabadilika. Shauri yako, shauri yako, nenda roza zena wangu, ni uwe mtu mama, dhambi kwa Mungu mama. Ile aliyekuwa anaimba malaika nakupenda inakuwa ni shauri yako. Nataka kusema mwenzi wa ndoa usimchukulie poa. Mwenzi wa ndoa usimchukulie poa. Yaani umthamini, umshukuru, umpongeze. Umshukuru, umthamini, umpongeze, usimchukulie poa. Kwa sababu kuna wakati utamkosa. Ipo siku utamkosa kumwambia samahani, ipo siku utamkosa kumwambia nashukuru, ipo siku utamkosa. Ukiwa nawe usimchukulie poa, usimchukulie poa, uendelee kumthamini. Kwa hiyo ukimchukulia poa, patakuwepo na kelele, patakuwepo na kelele. Kuna baba mmoja alikuwa anazungumza na wanaume wenzake, mke wake yuko huko, anawaambia watoto, sema sikiliza baba yenu anavyoviongea, kuna point. Kuna point huko. Kama kuna point amesoma gazeti la Kiongozi. Sasa anamchukulia poa. Mthamini, mthamini, kuwa na sense of value, kumthamini na umshukuru na umpongeze. Akipika chakula kivizuri mpongeze, na huyu akifanya mambo mazuri mpongeze, akileta pesa mpongeze, akilipa karo mpongeze. Yani mthamini katika maisha, kwa sababu huyo ndio huyo uliomchagua. Watu wengine wanakuwa na heshima nje ya nyumba, lakini nyumbani hawana heshima. Unaweza kukuta yuko gurioni amemgusa mtu, labda amemgonga tu, sema samahani, samahani, nimekugonga, samahani, samahani, nisamee, nini, nisamee. Akiwa nyumbani akaoga, shida yenu, shida yenu kuweka na nini nyumbani? Anachokitenda huko nje si cha anachokitenda nyumbani.
Mthamini mwenzi wa ndoa, usimchukulie poa. Ipo siku utamkosa. Ipo siku. Baba mmoja alikuwa amefiwa na mke wake, alisema sentensi ambayo ilikuwa inaumiza. Alisema, alimwambia mke wake, yani maiti anazungumza na maiti, angesema ungekuwa na dakika 5 zingine za kuishi ningekwambia yote. Ungekuwa na dakika 5 nyingine za kuishi ningekwambia yote. Lakini hayupo tena umwambie yote. Hayupo tena umwelezee yote. Kwa hiyo ukiwa naye mthamini, ukiwa naye usimchukulie poa. Hiyo ni point ya kwanza ambayo naomba. Wanasema mazoea huleta dharau. Mazoea huleta dharau. Hata Bwana wetu Yesu Kristo walimdharau kwa sababu walimjua alivyokuwa anachota maji, wakasema huyu si mwana wa seremala. Walimzoea. Mazoea huleta dharau, lakini na mazoea yanaleta upofu. Mwenzi wa ndoa usimchukulie poa. Pointi ya pili, Mungu usimchukulie poa. Mungu usimchukulie poa. Mungu asipoijenga nyumba, wanaoijenga wanafanya kazi bure. Mungu asipoijenga nyumba, wanaoijenga wanafanya kazi bure. Kuna kijana mmoja aliniambia akasema, Father, nimepata mchumba. Akasema, ha, niambie yukoje? Akasema yuko smart. Nikasema anaongea Kiingereza? Akasema hapana Father, anaweza akacheka kwa Kiingereza. Sasa akasema niambie sifa zake. Akasema Father, ana umbo la yai machoni. Sasa umbo la yai nilikuwa sijui vizuri. Akasema okay, akasema tuandike 0. Akasema ana miguu ya chupa. Akasema tuandike 0 ya pili. Akasema Father ana shingo ndefu kama ya twiga. Akasema weka 0 ya tatu. Akasema Father ni msomi. Akasema weka 0 ya 4. Akasema anatoka familia ni wazuri wana kipato cha juu. Sema weka 0 ya 5. Sema sifa nyingine akasema ni mtu wa watu. Akasema weka 0 nyingine. Sema sifa nyingine, akasema Father ni mcha Mungu. Akasema mbele ya 0 zote weka moja. Ana thamani zaidi ya milioni 1. Weka moja. Yaani huko kucha Mungu, kuwa mcha Mungu kunafanya vitu vingine viwe na maana. Ni mcha Mungu. Ninachowaomba katika maisha ya familia na maisha ya ndoa, msimchukulie Mungu poa. Kitendawili tatu tatu mpaka Ulaya. Tatu tatu mpaka Ulaya. Naomba jibu, kama hamna jibu naomba mje. Tatu tatu mpaka Ulaya. Naomba jibu jamani. Kama hamna jibu na mwenye jibu ndio mama. Mafiga, asanteni sana mafiga. Hiyo ni kitendawili cha watu wa Sumbawanga wa Fipa. Lutatu lutatu ku Ulaya, tatu tatu mpaka Ulaya, ndivyo Wafipa wanavyosema. Sasa mafiga, na ndoa ina mafiga matatu, ina mme, ina mke na Mungu. Ndio maana tunasoma katika Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 11, Bwana Yesu alialikwa harusini. Yesu alikuwepo harusini, na Yesu, sisi tunaamini kwamba Yesu ni Mungu, alikuwepo. Ndoa yako Mungu ni partner, yaani ndoa ni ya watatu, mme, mke na Mungu. Ndoa bila Mungu mambo hayaendi. Unamhitaji Mungu katika maisha, aibebe ndoa yako. Asipoibeba ndoa yako utaenda mambo mengine. Kwa hiyo maana tunasema familia inayosali pamoja hudumu pamoja. Mimi mtu akinieleza nina tatizo katika ndoa, nauliza mmesali? Umefunga? Umelala hata sakafuni unasali? Kwa hiyo familia inayosali pamoja hudumu pamoja. Na ukiangalia familia yoyote ambayo imekuwa na misukasuko mikubwa sana, angalia betri ya sala, utakuta iko very low. Betri ya sala. Je, asubuhi wanasali pamoja? Jioni wanasali pamoja? Kuna katoto kalimuuliza mama yake, hivi mama, nifikishe umri wa miaka mingapi na mimi niache kusali kama baba alivyoacha kusali? Familia inayosali pamoja hudumu pamoja.
Mnamhitaji Mungu. Moyo wa binadamu unahombwe, moyo wa binadamu una utupu, moyo wa binadamu una utupu ambao haujazwi na chochote, haujazwi na mali, haujazwi na heshima, haujazwi na mamlaka, unajazwa na Mungu. Ndio maana Mtakatifu Augustine alisema, umetuumba kwa ajili yako, atutulii tutatulia katika wewe, atutulii tutatulia katika wewe. Mungu, tutatulia katika Mungu. Tunamhitaji Mungu. Kwa hiyo familia yako ni kanisa dogo, ni kanisa la nyumbani, domestic church. Na muwe na madhabahu na karutare mahali pa kusali katika familia yenu. Ndio maana ukienda katika familia ya Mkristo utaona ishara kwamba hii ni familia ya Mkristo. Katika familia wengine wanaweka picha, utakuta picha ya Diamond, Mr. Nice, wachezaji wa kina Pele, wachezaji wengine wa kina Lakini walau tukuta hata picha za utakatifu, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, mtakatifu huyu, licha ya kuweka picha za wanamichezo na wanamuziki, inaonyesha hii nyumba ni kanisa. Tusimchukulie Mungu poa. Mungu ni mfalme wa falme. Naomba niwaambie kitu kingine katika mambo haya, nitakitaja tu kwa kukigusa. Kwa mfano, Mungu ni mfalme wa falme. Hata tunapotoa sadaka zetu na zaka zetu, unasikia mtu anakuambia samani, hivi una chenji ya sadaka? Nisaidie chenji ya sadaka. Yaani fikiria huyo mfalme wa falme anayeimarisha ndoa yako, unasikia chenji ya sadaka. Nisikia wanaume wawili wanaongea, mmoja akasema mimi Pasaka hii nitatoa kwa Mungu 50,000. Huyu akasema 50,000 zote? Ni baba yako? Huyu akasema ndio, ni baba yangu. Akasema mbona watu wanatoa 50,000 kwa nyumba ndogo? Si kwamba inaenda kujenga familia ama ndoa, inaenda kuharibu ndoa. Sasa naomba Mungu tusimchukulie poa, huyo mfalme wa wafalme tusimchukulie poa. Anailinda familia yako, anaitetea familia yako. Na kwa Wakatoliki huu mwaka ni mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Yosefu ni msimamizi wa familia. Yosefu ni msimamizi wa kanisa. Yosefu ni msimamizi wa wenye mimba. Ukiwa na mimba, kwa nini usiombe? Usiombe baraka na neema? Tunasali katika sala ile ambayo inakuta hata katika Biblia. Naomba tusali pamoja. Salamu Maria, neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Inatosha, inatosha. Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Kwa hiyo omba ukiwa na mimba, tumbo lako libarikiwe na mzao wa tumbo lako afanye nini? Abarikiwe. Wazazi, mnayo baraka ya kuwaombea watoto, waombeeni watoto wenu. Mtakatifu Monika alimwombea Augustine akabadilika. Msimchukulie Mungu poa katika familia, msimchukulie Mungu poa. Hiyo ni pointi muhimu. Sali sala za asubuhi, sali sala za jioni, msimchukulie Mungu poa. Na hapa ningependa niongeze, ningeomba niongeze, usichukulie neema poa. Neema usichukulie poa. Hiyo ni pointi yetu ya tatu. Neema usichukulie poa. Sakramenti ya ndoa ni sakramenti ambayo inampa mme na mke neema ya kudumu pamoja na kulea vizuri watoto wao. Neema. Sakramenti ya ndoa inampatia mme na mke neema. Sasa Mkristo unaweza ukauliza, kuna watu walifunga ndoa, baada ya miaka 5 ndoa ikaharibika, wakaenda serikalini, labda pakuwepo na taraka. Sisi huku hatuzungumzii sana taraka, tunaelewana? Sasa hivi hawakupata neema? Hivi hiyo ndoa ilipofungwa pakuwepo na neema? Hilo ni swali kubwa, lakini kuna kitu naomba niwaambie, shirikiana na neema ya Mungu. Mungu anatoa neema, lakini lazima ushirikiane na neema ya Mungu. Huku tuna methali inasema, Mungu mbera nagawe utaireo. Mungu nisaidie, na wewe unaweka nguvu zako kushirikiana na neema ya Mungu. Kwa hiyo neema ya Mungu usiichukulie poa, lazima ushirikiane nayo. Hata binadamu ni neema ambayo imeumbwa. Ndio maana mwanamke akienda kuolewa tunamwimbia, na ni neema wakati huo ni msalaba. Ni neema wakati huo ni msalaba.
Ndio maana uubebe vema. Binadamu akawa anaweza akawa neema, lakini binadamu anaweza akawa ni msalaba. Nishawahi kuambia juu ya padri aliyefundisha kwamba kila mtu abebe msalaba wake, na mwanamke alikuwa anaenda kusali misa ya tatu, mume wake alisali misa ya kwanza. Kwa hiyo mume alipofika nyumbani akambeba yosa yosa mke wake, akampitisha sitting room, akampitisha bedroom, akampitisha sehemu mbalimbali. Mwanamke akafurahi akasema, sijui padri amefundisha nini, umenikumbusha siku tuliyofunga ndoa. Yaani ni mapenzi kweli. Nafikiri ndio ilikuwa topic ya kanisani. Sema hivi padri amefundisha nini? Sema ametufundisha tubebe misalaba yetu. Binadamu anaweza akawa neema, lakini binadamu anaweza akawa msalaba. Lakini ubebe vema, ubebe vema, ubebe vema. Mwenzi wa ndoa ni neema, na hiyo neema lazima kushirikiana na neema ya Mungu. Kuna wakati hapakuwepo na mvua sehemu fulani, Wakristo wakamwambia padri, tunaomba Jumapili tusali kuomba mvua. Basi padri akasema haina shida. Misa ilipoanza, padri aombi juu ya mvua. Ikafika wakati wa maombi, padri aombi mvua. Wakafikiri padri amesahau, wakafikiri padri amesahau. Baadaye ya misa wakasema, padri, mbona hukuomba mvua? Akasema, mimi siwezi kuomba mvua, sikuona dalili za imani, sikuona aliyeleta mwavuli. Yaani Mungu inabidi uoneshe imani kwamba hiki ninachokiomba atanipatia, kushirikiana na neema ya Mungu. Tunasoma kitabu cha Nehemia sura ya 4 mstari wa 9. Kitabu cha Nehemia sura ya 4 mstari wa 9. Tuliomba ulinzi tukaweka walinzi. Tuliomba ulinzi tukaweka walinzi. Tuliomba Mwenyezi Mungu atulinde, lakini tukaweka walinzi. Ndio maana watu tunaomba Mungu alinde, lakini benki zina askari wanalinda, kuna polisi wanalinda, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu alinde. Tuliomba ulinzi tukaweka walinzi. Kwa hiyo na ukija ukapiga magoti ukaiombea ndoa yako, nenda chakalika, wekeza, kuwa na kliniki ya ndoa. Mwambie jirani yako kuwa na kliniki ya ndoa. Msukuma sukuma kidogo, namwambia kuwa na kliniki ya ndoa kidogo kidogo, namsukuma. Unajua kila kitu kinahitaji maintenance. Kila kitu kinahitaji maintenance. Kama ni gari unaenda garage. Kama hata ni timu ya mpira inapofika kipindi cha half time, kocha anakuja kuambia mambo yaende hivi, badilisha hivi, badilisha hivi. Sasa utaendaje miaka 10, miaka 5, no maintenance? Hakuna kliniki ya ndoa, hakuna semina za ndoa. Kuna vyama vya wanandoa, Couples for Christ. Kwa nini usijiunge? Kuna wengine labda hawako tena katika ndoa, kuna vyama tunaviita Singles for Christ. Wakaapweke kwa ajili ya Kristo, na vyama hivyo vipo. Lazima ndoa yako ikarabatiwe, lazima ndoa yako iende kliniki. Ndiyo hiyo unashirikiana na neema ya Mungu. Mnapopewa hiyo baraka na neema wakati wa kufunga ndoa, lazima kushirikiana na neema ya Mungu. Kwa hiyo hiyo neema usichukulie poa. Neema ilitolewa, lakini lazima mshirikiane na neema ya Mungu. Na neema ni mtego. Mwambie jirani yako, neema ni mtego. Mungu anapokupatia neema ni mtego. Kwa mfano, kuwa na karibu na kanisa ni mtego. Karibu na kanisa, mbali na Mungu. Karibu na kanisa, mbali na Mungu. Unaweza kukuta mtu aliyeko karibu hajalifaidi kanisa, aliyeko mbali ndiye analifaidi kanisa. Kwa hiyo neema ni mtego. Mungu anapokupatia neema ni mtego. Mwenzi wa ndoa ni neema, lakini ni mtego. Hapo ndo mtihani wako ulipo. Mtihani wako uko pale. Lazima kushirikiana na neema ya Mungu. Pointi ya 4, heshima usiichukulie poa. Heshima usiichukulie poa. Tunasoma katika waraka wa Mtume Petro sura ya 3 mstari wa 7. Nanyi wanaume katika kuishi na wake zenu mnapaswa muwatendee kwa heshima. Tunasoma tena Waefeso sura ya 5 mstari wa 21.
Kila mmoja amstahi mwenzake kwa sababu ya heshima mlionayo kwa Kristo. Kuna mtu mmoja anaitwa Amy Grant alisema kila uhusiano mzuri hasa katika ndoa umejikita kwenye heshima. Kama hujajikita kwenye heshima, hakuna kinachoonekana kizuri ambacho kitadumu muda mrefu. Sara alimuita mme wake Bwana, Bwana Abrahamu, alimuita kwa heshima. Akumuita kama kiatu, akumuita kama daftari, akumuita kama bakuri, akumuita kama kijiko, alimuita Bwana, Bwana Sara, Bwana Sara, Bwana Abrahamu. Na huyu akamuita Bibi Sara. Waliitana kwa heshima. Heshima. Niliwaambia wengine nilichowahi kuona nilipokuwa Nairobi, nilikuwa naongoza misa kwenye kanisa la Don Bosco la Shrine ya Bikira Maria. Kabla ya misa nilikuwa pena naenda huku naangalia watu wanavyokuja. Nikaona baba mmoja ameingia na gari lake zuri sana, nikamcheki, akatoka, akapinda huku, akamfungulia mlango mke wake. Akasema wow. Kumbe kuna watu wengine wanaheshimu wake zao, utafikiri ni mawaziri. Anamfungulia mlango utafikiri ni waziri mkuu. Basi hilo kitu kanivutia, nikaenda pale nikawasalimia, tumsifu Yesu Kristu, habari zenu. Nikasema mama, hongera, umempata mwanaume anayekuheshimu. Nimeona nakufungulia mlango utafikiri ni waziri mkuu. Akasema Father Kamugisha, si hivyo, mlango wa gari umeharibika, unafunguliwa kwa nje. Mimi nilifikiri ndo heshima zenyewe. Nifikiri ndo heshima zenyewe. Heshima. Unajua shida inakuwa mazoea. Mtu unamzoea, uoni tena thamani yake, uoni tena mazoea yanazaa dharau, lakini mazoea yanazaa vitu vingi sana. Heshima ni kitu muhimu katika ndoa. Heshima, heshima. Dokezo, vidokezo ama viashiria vya heshima: kuheshimu mwili wake. Heshimu mwili wake, usimlinganishe na wanawake wengine, usimlinganishe na wanaume wengine. Usije ukaanza kutajataja, umemwona Mama Jacinta alivyopendeza, hiyo usitaje mbele ya mke wako. Umemwona Mama Jacinta alivyo, bwana sasa. Usimlinganishe. Alafu kutopinga maamuzi yake mbele ya watoto, kutopinga maamuzi yake mbele ya watoto. Kuwahi nyumbani ni kama unamheshimu. Kuwahi nyumbani ni kama unamheshimu. Kuna wengine wanaume wanapenda kwenda kijiweni saa 4 saa 5 ndo anaingia, lakini unapowahi nyumbani unamheshimu. Mnapopanga mambo ya nyumbani, ina maana unamheshimu. Naye kwambia mwanaume mmoja ambaye alikuwa apangi na mke wake, wameoana lakini hawasali pamoja, wapangi pamoja. Kwa hiyo mwanaume anaenda anakunywa, anakuja kuja saa 8, saa 7, saa 9. Siku moja amerudi saa 8 za usiku. Mwanamke akasema hapana, umenichosha, hatuongei, hatupangi, hatufanyi nini, hapana, sifungui mlango. Akasema samani, kuna ubaridi, nifungulie. Akasema hapana, umenichosha, hii si heshima, uniheshimu hata kidogo, uniheshimu. Huyu akasema kuna ubaridi, nifungulie. Akasema bwana, mimi sifungui, umenichosha. Palikuwepo na shimo limejaa maji. Yule mwanaume akasema usiponifungulia mlango najitupa kwenye maji nife. Akasema jitupe, umenichosha mimi mwanaume. Yule mwanaume akachukua jiwe kubwa kwenye maji. Yule mwanamke akafikiri mume wake amejitosa kwenye maji, akachukua kanga akajifunga, akachukua tochi akafungua mlango. Uko wapi mume wangu? Uko wapi? Uko wapi mume wangu? Yule jamaa limejibanza kwenye ukuta. Alivyoenda kuangalia kwenye shimo, likaingia ndani likafunga mlango. Huyu akaanza kulalamika, mimi mmenitoa nyumbani kuja kunichezea namna hii. Mimi nitapiga mayowe, majirani waje waone unavyonitesa, nitapiga nduru, majirani waje waone unavyonitesa. Sema piga nduru zako, piga mayowe, majirani wakija hapo uje waambie saa 9 mwanamke unatoka wapi huko nje. Naomba tuseme yataka moyo.
Mkaongea mkapanga, ni heshima, ni viashiria vya heshima kwamba unamheshimu, unamthamini, unamheshimu, unamthamini. Kuthamini kazi anazofanya mwenzi wa ndoa ni heshima. Kupanga bajeti pamoja bila kuficha kiasi cha pesa ni heshima. Akaunti zote kuziweka wazi ni heshima, kwa maana kwamba una ile ya CRDB, una NMB, una ya Mkombozi Benki, unamuonesha statement, ni heshima, ni heshima. Kumshirikisha biashara yako ni heshima. Nilishawahi kuona Nairobi, mwanaume mmoja alikuwa anafanya biashara, amshirikishi mke wake, akaparalyze, akapata stroke mbaya, akaparalyze, hawezi kuongea, hawezi kufanya nini. Mwanamke ikabidi ashike usukani, vitu ambavyo alikuwa vifahamu vizuri. Sasa unapomficha mwenzi wa ndoa, je, ikitokea cha kutokea, ikitokea jambo baya, tuombi litokee, je, inakuwaje? Kumshirikisha ni heshima. Kumshirikisha ni heshima, lakini na mwanamke kumshirikisha ni heshima. Isije ikagundulika mwanaume anaona wafanyakazi wamekuja, sema tumekosa mifuko 10 ya sementi. Mjenzi anamuuliza mwanaume, tumekosa mifuko 10 ya sementi, na yeye akajifanya okay, ngoja tuinunue, alafu wewe nenda uniongoze, mimi niko na chati na simu, wewe twende tu tununue, alafu twende. Mwanaume amehisi kumbe kuna nyumba inajengwa na yeye hana habari. Na yeye hana habari. Hayo yanatokea katika maisha. Kuwajali ndugu wa pande zote, kuwajali ndugu wa pande zote ni heshima. Kuwajali ndugu wa pande zote ni heshima. Kuna siku moja mwanaume akamwambia mke wake, mke wake akasema unipitie twende nyumbani. Akasema niko sokoni nanunua vitu, mama anaumwa. Asema okay, sawa. Asema nanunua sukari, nanunua vitu vinani, anaumwa umwa, twende kumuona basi. Sasa alipompitia kazini wanaenda, mwanamke akaanza kushangaa, anaona waelekei kwa mama yake na mume wake, anaona wanaelekea kwa mama yake anayemzaa. Akasema nani anaumwa? Akasema mama anaumwa. Akasema kwani una maana gani? Mama yako mama yangu? Akasema mama yako. Sasa mbona kuniambia kilo 2 zitatoshaje? Kilo 2 za sukari? Lakini alisema si wote tunawaita mama. Mama yako ni mama yangu. Sasa aliposema mama anaumwa, alitaka mzigo utakaoenda kwa mama yake mzazi uwe mzigo kweli. Kwa hiyo ni kupenda pande zote, ni kupenda pande zote. Hiyo ndio heshima. Unaweza ukakuta mwanamke ameolewa, mtanisame, mwanamke ameolewa, ndugu zake wote wengi wengi kama watatu wako pale, lakini ndugu za mwanaume hawaonekani. Lakini nyie hamfanyi hivyo. Nataka kusema ni kupenda pande zote. Alafu kutoongea mabaya ya wakwe, kutoongea mabaya ya wakwe na kutukana wazazi wake au nini, hilo sio jambo nani, hapana. Alafu mambo ya familia kubaki kwenye familia, sio kwamba wageni wamekuja ama wako wamekuja, mtu anaanza kusema aha, mmeona waga nawaambia mnafikiri mimi ni muongo, mmeona wenyewe tunavyoishi. Mimi nikiwaambia mnasema nadanganya, simemuona. No, mpe heshima astahilie heshima, mpe heshima astahilie heshima. Mambo ya nyumbani yanabaki nyumbani, yanaitwa siri za nyumbani. Waga tuna methali inasema kwa Wahaya, ufunike nani oshweke nanko itobutuzi. Mnaelewa sivyo? Mambo mengine unafunika, ya nyumbani yanabaki nyumbani. Hizi ni siri za na nyumbani. Na taifa kama taifa waga lina siri zake, na nyumba ni kama taifa, familia ni kama taifa, ina siri zake, zinabaki huko ndani, zinabaki na hiyo ni swala la heshima, vinginevyo utamwaibisha, utamuumisha mwenzako. Mwanamke atampokea mmewe chochote alichokishika akitoka kazini, na hiyo ni heshima.
Ni heshima. Ni heshima. Kuvaa vizuri mbele ya mwenzako ni heshima. Heshima uzaa heshima. Wanandoa walikuwa wanasherehekea miaka 60 ya ndoa, waliulizwa kitu gani kilifanya moto wa upendo ubaki unawaka miaka yote? Mwanaume alijibu, mtazame mke wangu ni mzuri nje na ndani, kwa nini nitamani kuwa na mwingine? Kusema kweli, mke wake alikuwa hana meno, umri ulikuwa umeenda, ni miaka 60 ya ndoa, lakini alikuwa anavaa vizuri sana, anavaa vizuri sana. Ilikuwa ni heshima. Ukijiheshimu watafanya nini? Watakuheshimu. Unavyovaa nje na nyumbani vaa vizuri, na nyumbani vaa vizuri, na nyumbani vaa vizuri. Tutakuja kuliona hiyo tofauti ya mwanamke na mwanamume. Mwanamume anapenda kuona. Naomba turudie, mwanaume anapenda kuona. Mwanaume anapenda kuona. We nyumbani ndo unavaa vibaya, anapenda kuona. Anapenda kuona. Mwanaume anatumia macho, mwanamke anatumia masikio. Tutakuja kuiona hiyo kwa kirefu kidogo, vinginevyo mambo hayaendi. Lingine ambalo usilichukulie poa, unyenyekevu usiuchukulie poa. Unyenyekevu usiuchukulie poa. Unyenyekevu usiuchukulie poa. Nyenyekea ule vya mume wako, nyenyekea ule vya mke wako. Lakini naposema unyenyekevu, sio kwamba uwe doormat, usiwe kitu cha kukanyaga. Hapana. Unyenyekevu si kujidhalilisha. Unyenyekevu unasimama katikati, katikati ya majivuno na katikati ya kujidhalilisha, unasimama unyenyekevu. Nyenyekea ule vya mume wako, nyenyekea ule vya mke wako, lakini usiwe kitu cha kukanyaga, doormat. Hapana. Unyenyekevu unaosema si kukataa kwamba una nguvu, ni kutambua kuwa nguvu inapitia kwako, haitoki kwako. Ndio unyenyekevu. Unyenyekevu ni kutambua kwamba wewe ni mwanamke una nguvu. Naomba tuseme wanawake wana nguvu. Wanawake wana nguvu. Wanawake wana nguvu. Kuna siku moja mchungaji alikuwa anafanya majaribio, test, mtihani, akasema wanaume wote ambao waga wanashauriwa na wake zao waje mkono wa kulia, wajipange mkono wa kulia. Na wale ambao hawashauriwi na wake zao waje mkono wa kushoto. Mkono wa kulia wote wakajaa. Mmoja tu ndiye alienda mkono wa kushoto, ina maana ashauriwi na mke wake. Sasa padri akauliza, hivi wewe kumbe waga ushauriwi? Sasa umekuja kujaje huku? Akasema mke wangu na amenishauri nije upande huu. Wanataka kusema wanawake wana nguvu. Wanawake wana kuna nguvu, wanawake walijaliwa. Kuna nguvu, wanawake wanajaliwa, wana nguvu kubwa. Wanawake wana nguvu kubwa. Ndio maana sisi jimboni kwetu Askofu Kilaini alituambia, sema padri, kama wewe ni paroko, usipoelewana na WAWATA uombe uhamisho. Kwa sababu anaelewa nguvu ya WAWATA. Usipoelewana na WAWATA uombe uhamisho.
Mimi naitwa Padri Chesco Peter Msaga ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninatazama Breez Online TV ambayo inaniletea habari kemkem za masuala ya kiroho na masuala ya kijamii. Na wewe ninakualika, tazama Breez Online TV kwa mahitaji yako ya kiroho na kijamii.